Guys, how are you? Hope fine wherever you are. This is still Turkana County na hapa ni Turkana Central, place inaitwa Nari City. Nari City.
Nare City.
Nari City. And while we were going around with my friend here, who we just met, and he told me that he once walked in Eldoret town on your way to Iten, Eldoret town. Tukapata wanawake
Fanya.
wamekusanyika hapo, all ladies actually, all ladies and one young lady and one child. Na huyu wakati aliona akaniambia, "Usikanyage huko, wewe si Mturkana, usifanye aje, usikaribie." So mi nikaenda mbali and then he's here na amekubali kutupea story. So I don't know what was happening. I don't know, friend, ebu nini ilikuwa inaendelea huko?
Yes. Pale kitu ambayo inaendelea pale ni mambo na nyumbani kwetu, ambayo tulikuwa na mgonjwa msichana ambayo mtoto alipozaliwa hakuwa strong vile, ilikuwanga weak kwa miili yake, but wakati end time haikuingi haikui poa, haifeel poa, so tukaonelea tukamwangalia kuna kitu sisi vile tunakaa sisi Waturkana vile tunakaa hapa tunakaanga tukuchunguza ugonjwa kwa mamwili yetu, tunajitibia sisi wenyewe, tunajitibia kwa kishaka, kwa hiyo nini ya mamiti ya kishaka hizi kwa makondo zetu.
Oh,
Kuna wenye wanafanyia kwa mangamia, kuna wenye wanafanyia kwa mang'ombe, but ile kitu ambayo imekuwa pale, huyo mtoto tukaonelea amekuwa weak sana, but tukaonelea hivi tukaona hapana, ile ugonjwa ambayo iko kwa hiyo mtoto, kuna ugonjwa inaitwa lokondoroi. Hiyo lokondoroi tunafanyanga hivi, boss tunaenda na ile ndume, alafu msichana tunaenda na ile ya kike, but sasa hii ni msichana, tumeenda tumefanyia ile, ndio tukafanyia ile yetu ya Kiturkana hiyo. So tunachinja kondoo, tunaangisha kwa kichwa kondoo, sio mbuzi, kondoo tunaangisha kwa kichwa ya hiyo mtoto kabla hatujachinja, tunaangisha juu hiyo kwa kichwa mtoto.
Kondoo ama mbuzi? After kuchinja ama bado?
Mwenye kuchinja hiyo kondoo sio watu wote ndio wanachinja. Kuna shosho ambayo alipewa na washosho mwenzake, na tena sio mashosho sote ndio wanachinja. Hao watu yani ni different kwa ile shughuli ambayo wanafanya. So huyo shosho ambayo wamepewa hiyo kazi ya kuchinja ile kondoo hiyo, ndio anakuja akachinja hiyo mtoto. Sisi tunasema anachinja hiyo mtoto juu anachinja hiyo mtoto kwa hiyo mbuzi kwa kichwa, anachinja hiyo kondoo kwa juu ya mtoto.
Wanachinja huyo mtoto. Oh, wanachinja juu ya mtoto.
So anachinjia juu ya mtoto kwa kichwa mtoto, anachinjia kwa juu ya mtoto.
Oh.
Watu wameshika mbuzi hivi. So mbuzi inalala kwa mtoto.
Inachinjwa juu ya mtoto.
So anachinjia juu ya mtoto, hiyo damu inamwagikia kwa mtoto na manguo yake na kila kitu yote.
Mtoto. Kila kitu.
But after hapo hiyo mbuzi inashikwa hapo mpaka inakufa kwa mtoto. Alafu sasa after hapo hivyo tunatupa hivi. Tunarusha nyuma huko. Tunarusha hii side inaitwaje? No sema hii side west, yes.
No, hii ni west.
Tunatupa side ya west. Alafu tunaangalisha mtoto side ya east.
East.
Alafu sasa after hapo hivyo hiyo shosho anaosha mtoto. Anaosha hiyo mtoto, anaosha hiyo damu na maji.
Na maji.
Maji baridi, sio moto, maji baridi. Anaosha
Hadi nguo.
hadi nguo, anamkaisha chini na manguo yake yote hatoi, na manguo yake anaweka hapo. After hapo kuna wamama wenye walikuwa wanawashikia hiyo shosho kondoo hiyo kumchinjia kwa mtoto.
Yes.
Hao mama hawatoki hapo. Hao mama anachinja hiyo kondoo, after kuchinja anachamshia hapo na hapo, haipelekwi nyumbani.
Oh,
Wanachinjiwa hapo na wanamaliziwa wapi? Hapo. Mwenye kutaka kushika anatoa nyama yenyewe kwa mishipa, anabeba nyama na mikono ambayo mishipa hakuna.
Hakuna mfupa.
Hakuna mifupa hayo hata moja. Nyama peke yake. Wao wanatoa tu nyama, mishipa inabaki wapi? Pale. After hiyo ama kabla hiyo, wakati hii nyama inaiva, hiyo shosho kuna kitu inaitwa hii maini. Hii maini anaanza kuuma hii maini kidogo, anamtemea hiyo mtoto kwa uso na roho. Ndio watu wengine anaanza kula nyama.
Oh, hivyo ndo mlikuwa mnaambia huyu mtoto usiende mbali, kaa karibu.
Usiende mbali, kaa karibu, kaa karibu hapo hivyo. Hiyo ndio tunafanyanga. Hauwezi kulika kabla shosho hajafanya Hiyo culture yake.
Mhm.
Sawa sawa.
Mhm.
Hivyo ndio tunakanga hapa hivi.
Mhm. Na mbona uliniambia sifai kukaribia ama ni?
Pale mwanaume yeyote huwa aendengi hapo hivyo.
Mhm.
Ni wamama peke yao.
Mhm.
Wakati nyama inaiva, wanaume wanaitwa, anaenda nakaa pale mbali, kama hiyo chocho amemaliza kumtemea hiyo mtoto hiyo nyama, hiyo maini hiyo.
Mhm. Oh, mbali. Mhm. Hiyo maini, maini. Mhm.
Juu nyama ile imechemshwa, ile imechemshwa.
Maini mbichi ama yenye imechemshwa? Mhm. Mhm.
Wakati kuiva sasa ndio sasa yeye anamtemesha mtoto, alafu sasa ndio hao wanaume aitwa wapi?
Mhm.
Akaa mbali na wamama.
Mhm.
Wapewa kwa mbuzi hapa hivyo. Kuna ni hapa hivi. Kuna maana inaitwa atrob.
Mhm.
Hapa kwa kifua hapa hivi.
Atrop ni esophagus hii hapa kwa hii mifupa ya kifua.
Hii mifupa ya kifua hii na kichwa na miguu moja ya kwanza ya kutembea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio hao wanaume wanakula. Alafu hizi mengine wamama ndio wanakula yote.
Oh.
Au wamama huwezi kula ili ya wanaume, hapana.
Mhm. Mhm.
Juu sisi mbuzi vile inatembea hivi, kuna mali wanaume wanakulanga, kuna mali wanaume wakuli.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umeona? Juu inafanya hivyo ile kitu ambayo kama kimila ya Kiturkana ambayo inahusikana na wamama, ndio sisi hatukuli na wamama pale pamoja.
Mhm.
Lakini kama tunafanya kimila ya kimanaume, sisi tunakula nyama yote.
Oh. Mhm. Mhm.
Lakini kama wamama wameshika hiyo nyama, kuna mali wamama wakuli ni wetu wanaume.
Mhm. Mhm.
Kuna mali sisi hatukuli ni ya wanawake. Si hivyo ndio tunakanga hapa.
Mhm.
Na sisi tunajitibia kwa hiyo mamiti, tunajitibia kwa kuna mti inaitwa Esokon, kuna Etirai, kuna nini?
Esa kwa najua ni hii dawa ya mswaki hii.
Ya mswagi, miti ya mswagi.
Aha.
So hiyo mamiti ndio inatusaidia sisi kupatia magonjwa mingi.
Mhm.
Yesokon inasaidia wakati unasumbuliwa na roho.
Mhm.
Inashamshwa mara mbili. Kuna ile ya kushamsha matawe unakunya.
Mhm.
Kuna kisiki ya chini unashimbua, unakunya, unatabika, unakuwa fit.
Mhm. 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 Mhm.
Inatoa uchafu ya kwa roho yako, inatoka.
Mhm. Na wakati alikuwa na huyo mama alikuwa ana nini, anamwagia huyo mtoto damu, kuna maybe maneno anasemanga yenye
Damu. Kuna kitu hiyo mama anaongea peke yake.
aha, aha,
Aongee na watu wote. Na wengine wananyamaza tu, anacheka tu mbuzi tu hivyo.
mhm.
Yeye anaongea na Mwenyezi Mungu wake. Anaongea na Mwenyezi Mungu, Mungu nisaidie kwa hiyo mtoto nikifanya kwa hiyo ile eleweki ambayo ni yake peke yake.
Na maneno yenye haieleweki. Aha,
Unaona? Juu hata wenyewe wanashika hiyo kondoo haongei, wananyamaza tu.
mhm,
Na ukumuuliza hauwezi kukwambia ni hiyo chocho peke yake.
mhm.
Hivyo tu. Juu ya kwanza ni maombi.
Haya, aha,
Anaomba Mungu nisaidie mtoto apone.
mhm,
Juu nimeshika, juu kulingana ile ugonjwa ambayo imekaa hivi.
mhm, mhm.
Hiyo ni maombi. Lakini kuna ile lugha ya ndani ambayo sisi hatujui.
Ndani. Mhm.
Ni hao mama. Hiyo chocho ndiyo anajua peke yake.
Kwa sababu niliona kweli wanafanyia kwa mto ndani hivi, kwa msituni hivi.
Wakinge nje kwa msituni ndio tunafanyanga.
Aha, aha.
Tunakanga mali msituni iko ndio tunafanyia kitu kitu.
Sasa mtu anaweza toka Nairobi alete mtoto wake afanyiwe hiyo story hapa
Huyo mtoto ni ya brother wangu alitoka Nairobi.
Nairobi.
Wanakanga Nairobi.
Aha,
Alitoka jana Nairobi jana, akakuja leo Lodwar na gari.
aha. Mhm. Hapa ni Kang'atosa Nari.
Hapa nikawatoa na reseti.
Mhm.
Alitoka jana Nairobi akakuja Lodwar na leo akaletwa hapa Kang'atosa.
Mhm. Kang'atosa.
Hapa reserve.
Nani ananunua kondoo?
Mwenye anunua kondoo ni mimi ndiye ninunua kondoo.
Mhm.
Juu ni bro wangu.
Mhm.
Alinipigia simu. Nunua kondoo, mtoto amesumbulika na ugonjwa huko.
Oh. Mhm.
Mimi nikanunua jana Jumamosi, nikanunua kondoo, nikaleta hapa kwa shosho, ndiye akakuja leo asubuhi.
Mhm. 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 Mhm.
Ni saa 7.
Mhm. Na sasa ingekuwa kijana angechinjiwa ile ya kiume.
Kama ni kijana tunamchinjia kimume.
Sasa ni magonjwa gani haswa ulikuwa unasema ni mgonjwa nini? Magonjwa gani kama haya?
Hiyo ugonjwa ambayo umeshika hiyo mtoto, ile ugonjwa ambayo imeshika hiyo mtoto.
Mhm. Mhm.
Kuna hiyo ugonjwa hii ya kufurisha tu mwili. Hiyo kufurisha hii mwili sijajua basi katika lugha la Kiswahili ama Kisungu hata kujua hata ndeke gani.
Lakini kwa Kiturkana tu sema tu.
Lakini kwa Kiturkana kwa sisi tunaita lokondoroe.
Mhm. Lokondoroi.
Lokondoroe ambayo inafurisha, ambayo hii ugonjwa ni ya kufurisha mtu mwili.
Mhm. Mhm.
Inaitwa lokondoroe ambayo haikati mtu, haifanyi nini, hata ukata mtu damu hauwezi nini, huwezi toa kwa nyingi.
Mhm. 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 Mhm.
So hiyo ndio tukumchinjia huyo mtu anapona.
So mtu ananona lakini ako weak, ana nguvu yoyote.
Ako weak, hana nguvu yoyote.
Mhm.
Akienda hata laga kuchota maji inakuwa ngumu.
Mhm.
So but naye tena anakuwa weak tena kulalala nyumbani hapa hivi. Hauwezi kumsaidia wewe.
Mhm. Mhm. Na kutahiri atatahiriwa ama hawezi?
Hapa hivi huwa hatutairi.
Mhm.
Hapa hivi huwa hatutairi.
Mhm. Oh. Mhm.
Hatutairingi hapa.
Mhm.
Hapo kutairi unaweza chekewa hata na hata wazazi huwezi kubali.
Eh. Huwezi tahiri huko.
Time ya kwenda tairi ndio kazi.
Hakuna.
Juu sisi ni wachungaji. Hatukai. Sisi ni wachungaji, tunachunga, tuna kazi yetu ni hiyo tu.
Kuna mtu alisema hapo, oh, hakuna choo huku nini. Hapa hapo kuna, nasikia hakuna choo hapa.
Hapa mashua hapa ni msituni, ni msitu ndio mashua hapa.
Ni msitu.
Hatunanga hiyo. Labda uende tao. Lakini hapa hakuna.
Ni msitu tu hapa na pale.
Hapa tuna pale. Hii msituni tu hii. Hii tu. Hakuna choo hapa. Hakuna choo, hatuna choo.
Kwa sababu ni mchanga eh? Ni mchanga.
Tunaona mchanga ndio hizi hapa.
Naona ni mchanga ni hiyo.
Hakuna kitu iko hapa, hakuna, ni mchanga tu. Hakuna kitu inaitwa choo hapa. Hivyo ndio tunaishi.
Sasa hiyo nyama hatuwezi kula kwa sababu nimetamani hiyo nyama, lakini sasa nitafanya aje?
Kotere juu tumechelewa.
Nimetamani hiyo nyama.
Juu tumechelewa.
Niliona ukaniambia we toka baba, toka hapa, toka hapa.
Unajua niliona, unajua nilikwambia toka juu hao mama hao kwa wanakaa poa.
Eh, kabisa sure.
Wao kwa wanakaa poa. Unajua male wa mama wanakanga au kuingi fit.
Eh.
Wanakanga mbaya na tena wachosho.
Eh, kabisa. Eh, ni hivyo.
Sasa sangapi tuna uone mwanaume wewe unaenda kwa chocho wanafanya culture yao.
Culture yao ni ngumu kidogo.
Sasa unacheki. So ndio maana nikwambia songa juu kuelewi hata anaweza hata kujimistake na ile shughuli ambayo anafanya.
We enda mbali.
Wewe enda bado, acha mimi nibaki niongee na hawa alafu nilikupea data.
Ai ai ai.
Hivyo ndio tunakanga hapa. Hivyo ndio tunakanga. Kazi yetu ni kuchunga tu.
Ni kuchunga.
Ni kuchunga tu.
Hapa hakuna kulima, hapa ni mbuzi, kondoo, ngamia na punda.
Hatunanga mambo ya kulima. Hapa ni mafugo tu ndio tunatumia hapa.
Aha.
Ngamia, ng'ombe, punda, kondoo na mbuzi.
Aha. Aha.
Hivyo tu ndio tunafanya, ndio tunachunga hapa.
Una aha.
Hatunanga mambo na mashamba. Labda uende sehemu ya Kitale huko ndio upate mambo ya mashamba. Lakini hapa hapana.
Hapa ni ngumu kidogo.
Hapa ni ngumu juu.
Ulikuwa Elite 1998.
Ya.
Aha.
Ndio nimekuwa hivi.
Ukatoka 2003.
Nikatoka tu ya.
Umesema ulitahiri kabisa ile culture yetu kabisa huko.
Hii ya kukwenyu.
Aha.
Huko ndio.
Ai, wao kusema wewe ni Mturkana ni nini?
Hapana. Ule jamaa ambaye alikuwa namfanyia kazi ndiye alinipeleka na watoto wake.
Oh, alikupeleka kama mtoto yake. Aha.
Anipeleka nikuwa mtoto wake. Hata vile nilikuja pande ililetwa tu kidesign tu na wazazi wangu, mabro wangu.
Oh. Aha. Aha. Aha.
Wao kwa wanahitajika hata mimi nikuja pande hii. Juu hata mimi nilienda huko nilikuwa mdogo.
Aha.
Sasa so mimi hata kija pande yako jua hata nini.
Hawangejua wewe si Mkale definitely. Ah. Ah.
Hivyo ndio mimi nilikuwa nakanga.
Okay. So maisha hapa iko aje? Mnakula mara ngapi kwa siku?
Maisha hapa basi, hapa ni kugumu hata kukula.
Aha.
Hapa ni kugumu hata kukula.
Kukula ni ngumu.
Kukula ni ngumu. Juu saa zingine unaweza kula saa 7
Aha. Eti kaa hadi kesho.
mpaka tena kesho saa 7.
Wa.
Ama leo jioni na kesho saa 7 huwezi kula mpaka tena jioni tena.
Aha. Hadi jioni yake tena.
Juu hakuna chakula.
Aha.
Hata kama chakula iko, chakula kidogo hii saa ngapi utapika saa 7 alafu ndio upike tena jioni.
Aha. Aha.
Sasa unajua sasa utakuwa unaumia sasa.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Hakuna vile utajisaidika.
Aha.
Hapa ndio nyumbani kwangu.
Oh, hapa ni home sasa.
Hapa ndio home sasa, hapa ndio hii ndio makondo yangu sasa.
Hii hawa ni kondo.
Hii ndio makondo yangu sasa.
Ah, hii iko sawa. Aha. So wanalala wapi?
Nyumba yao ndio hiyo pale.
Ah, pale juu. Tuwapeleke.
Acha tu iko kamba.
Ah, fungua huyu. Huyu ni mgeni ama?
Huyu ni mgeni huyu.
Aha.
Hii ni mgeni.
Aha.
Nilipewa na beste wangu.
Ah.
So mgeni. Okay.
Ah, so nice eh?
Hivyo ndio tunakanga hapa.
Hii maisha tamu sana. Hadi nimetamani. Yeah.
Sasa hivyo ndio sisi tunakanga hapa.
Aha.
Ugumu juu hatuna mashamba ya kupanda chakula.
Aha. Eh, ni kweli, ni kweli.
Chakula yetu hapa ni fugo peke yake. Hakuna mambo juu ndio hiyo ndio inafanya tunakosa chakula.
Aha. Aha. Sasa hii mambo ya kiangazi unaweza kula moja ama ni ngumu kidogo?
Hey bana.
Uweze kula.
Hii wakati nataka kula, kwanza hapo ujipigie hesabu.
Mhm. Eh.
Hii kazi ni mingi.
Eh.
Kazi ngumu pande nyumba yao.
Wanaishi hapa? Niwafungulie mlango ama?
Fungulia wa mlango.
Haya, sawa.
Fungulia wa mlango.
Huyu ni mkora.
Hiyo ni mkora huyu anaanza kuni.
Ah, huyu anakaa mkora.
Anaanza mwenyewe.
Ameingia mwenyewe huko. Unajua venye wanafunga hapa, wanafunga pia kwetu the same kabisa. Hivyo tunafunga pia.
Hiyo ni design pia, ni ile design ya huko tu.
Eh, kabisa.
Ndio tunafunganga hata hapa. Hata hivyo imetosha.
Imetosha, si wanaweza pita hapa mbio mbio.
Hivyo spidi spidi. So hivyo ndio tunakanga na hii fugo yetu hii.
Ehe.
Hivyo ndio tunakanga.
Ah, hii ni sawa hii.
Sasa kuna mbuzi moja na kondoo kadhaa. Mtoto mdogo mpya huyu, amezaliwa lini huyu?
Amezaliwa juzi.
Ah, juzi.
Amezaliwa juzi huyu.
Ah.
Shika hii.
Mtoto wake huyu. Haya, mwende ndani sasa. Shika hivi nifunge.
Yes.
So nikufunga tu. Si uliona venye tunafanya the same thing hapa ndani? Hivi, hivi.
Hivyo ndio tunakaanga tu.
Napanga tu.
Napanga tu, napanga mamiti ndio zitoroke usiku.
Wasitoroke usiku.
Ikitoroka kuna mnyama hapa hivi inaitwa mbwaya. Kuna fisi. So hiyo ndio mavitu ambayo nani.
Hawa wanaisangaisha sana hawa vibaya sana.
Hao hata huwezi bakisha hata moja, wanamaliza. Wanamaliza na kumaliza maisha inakuwa ngumu.
Ni one way.
Inakuwa ngumu sana. Juu hatuna kitu ambayo tunafanya hapa, hatuna kazi, hatuna nini. Hiyo tu mambo na fugo tu ndio tuna.
Lakini maisha yenu ni mzuri. Mimi nimetamani hii maisha.
Natamani kufanya kukaa hapa.
Mimi nimependa hapa.
Wewe utaumia bro bana.
Siwezi umia.
Utaumia.
Hapa mimi nimependa hapa hakuna food lakini naishi sasa si iko sawa hii eh?
Lawrence. Utaumia.
Nimependa hapa. Kuna ingine kweli ama iko sawa hivi?
Iko sawa, iko sawa.
Iko sawa hivi.
Iko sawa. Iko sawa.
So nani ako hapa? Familia yako wengine hapa?
Mama ako hapa.
Mama ako hapa.
Mama kwangu. Naona vile anajenga kwake.
Anafanya nini?
Anajenga.
Anajenga kwake?
Anajenga kwake.
Ah, nasikia huko kweli ladies wanajenga manyumba.
Sasa anajenga hapa. Naona vile anajenga manyumba yake. Anapanga hizi miti ya mkoma. Nini matawi ya mkoma anapanga hapa. But after hapo anaanza kuweka kwa hii jiko.
Oh, anajenga hivi.
Anajenga hii jiko. Hii ni jiko hii.
Anaweka round hivi. Nyai. Habari ya leo.
So hivyo ndio tunakanga.
Oh,
Hapo hii ndio wife yangu. But hapo ndio boma.
Oh.
Hii ni mti ya mkoma.
Mkoma.
Hii ni mkoma hii. Hii ni mkoma. Hii mkoma inawekelewa hapa wakati hao watu wanaanza kujenga.
Hapa ni ladies wanajenga manyumba tu.
Yes.
Mwanaume huwezi jenga.
Hapana, hatuwezi, ni wamama tu. Ni wamama ndio wanashughulika, ndio anabeba hata naenda kata makuni, anaanza kujenga.
Sasa hata siwezi msaidia kubeba huko hii.
Hapana, hatuwezi. Hiyo ni haifai, hiyo ni kazi yake.
Haifai. Sasa boy, unaitwa nani?
Kigoi.
Kigui. Jina lingine?
Isaac Ligoi.
Isaac Ligoi. Mimi naitwa Lawrence Lowoi.
Kivian.
Unaitwa Lawrence Lowoi. Sema Lowoi.
Oi.
Lowoi, eh. Ejoka.
Yok.
Ejoka ya correct.
Malatara ayo.
Na wewe unaitwa nani? Ametoroka huyu, ametoroka.
Ikamai. Hey.
Huyu ametoroka huyu.
Basi bagi malta yo hapo. Malta.
Unaitwa nani?
Ini mau gerokon, hey.
Unaitwa nani? Ejoka.
Ejok.
Unaitwa nani?
Naitwa Ero.
Ero. Lawrence Lowoi mimi.
Okay. Ya dia kiru. Ekiru. Ekiru. Tomatun. Tomatun mana yo? Mama nyai. Ya ma jele Ha?
Mmepika nini hapa tukule? Mmepika nini hapa tukule?
Au leteni chakula tukule. Kama iko.
Hawajapika hawa.
Wacha pika.
Hawajapika saa hii.
Aka baji kan gue ngono.
Nakushikia tu, sema chenye unataka.
Grona kore lagi yo. Lagi ata mare. Ayo yeni yambe lagi.
Angolol.
Ram to yori.
Tokona aripet.
Rami to na kiana, rami to na ribeta. Lolo kintoya. Mama, amna urea. Hoi, otere nyo.
Amesema umemwambia nini?
Nimeuliza yeye. Ulienda kuondoa saa ngapi kutoa msituni huko? Akasema alienda akatoa saa hizi. Umepea mbegu? Akasema hapana, sijampea mbegu. Juu yeye hajiwezi kupea nini?
Oh, mbegu.
Mbegu.
Ile mbegu ya mti ile najua.
Kuna ile ya miti.
Niliona Lokichar. Niliona Lokichar hiyo.
Kalia daktari.
Oh, niliona hiyo Lokichar hiyo. Niliona hiyo Lokichar.
Eta kalie. Ekiru. Mala, mala bo, mala.
Sasa unaitwa nani?
Mayo jok, mayo jok.
Ah! Yeah. Anajiona. Unasema anajiona.
Ai negru. Ngai.
Nyai? Nyai? Ejok. Anajiona, anajiona. Anajiona. Sasa mambo.
Ai. Tama jok, tama jok.
Huyu asikii, hawa watu wangu asikii Kiswahili.
Ah.
Yaani Waturkana ya hapa.
Ndani ndani. Ah.
Alamain.
Sasa imefika saa ngapi? 7? Imefika 7.
Bado.
Ah.
Okay.
Life here is amazing. Yaani mtu safi, nimelala, mimi nimelala nje hiyo siku 4 na nimefurahi.
4 days hapa. Hii ndio ni siku ya tano.
Siku ya 5 ndio.
Hii ni 5 days. Nani? Oh, sorry. Acha tupate ile namba. Ndio tupate ile harusi ile.
Guys, hapa ndo nimekuwa nikilala for 5 days and I'll tell you why I've been sleeping here. These are my friends nimewapata so far. Yeah. And the reason why nimekuwa nikilala hapa, nimekuwa nikingojea harusi. Naambiwa inakuja, but unfortunately it's funny that the people who are being waited to bring the camels here for the dowry hawajakuwa wakifika. So hapa ndo mimi nilikuwa nikilala hapa. This is the mat. Hapa unalala tu nje vizuri na ni safi sana hapa, hakuna baridi, joto 24/7. Hapa usiku inaenda vizuri, unaamka vizuri sana. Na tunalala na hawa. Hey, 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 hey.
Na kina Ekiru.
Ekiro.
Akina Ligoi.
Anajiona anashangaa Lekoi mwenyewe hapo. Yeah. Na mwingine hapa kama hizi.
Akina kama hizi.
Yeah. So na mimi niko pia hapo. So hapa maisha ni hivyo tu, ni safi. Ufugaji, kondoo, mbuzi, ngamia, yeah, na punda.
Ngamia na punda.
So hao ndo wanategemewa hapa. So ndo hivyo.
Hapa hakuna hata mashamba. Hiyo tu ndio mtegemeo yetu hapa.
Hapa hakuna mashamba hapa, we mambo yako na mashamba kwenda huko bwana. Hapa hakuna mashamba huko.
Ukiongea mambo na mashamba hapa, utakosana na wazee hapa.
Ni ngumu, si ndio?
Ni ngumu. Msituni gani atakatu hapa? Hii ndio swali ambayo wazee atakuuliza.
Hakuna.
Naenda kata msituni gani? Ya mbuzi yetu?
Msituni gani?
Ingia kama wewe ni mwanaume.
Ingia kama wewe ni mwanaume.
Ukiingia hapo hivyo, hii kwa tabila hii inafunjika.
Vibaya sana.
Ai, juzi tu, juzi kwa tabila letu hapa. Ati akuja chimbe mashamba hapa. Wazee waliongea ilikuwa manyumbani kwao, lakini wakufika hapo hivyo.
Wakafurushwa kweli kweli.
Hii nini? Hii kotabila hiyo. Miano ilifunjika funjika na ikarudi mwenyewe, miano ikafunjika.
Wakafurushwa vibaya sana. Hey.
Msituni ikafunja funja miano na ikarudi. Vile alirudi hajawahi kuja tena hapa.
Hey.
Na ikaenda Kiandanga. Wazee hapa hawapendi, unajua hii msituni ya mang'ombe ya fugo yetu. So hatuna time tena ya mambo na mashamba. Unacheki? Alafu tena riziki moja ni maji kupata ni ngumu.
Ni shida.
Hapa ni mamilima milima basi mbuzi maji.
Ni ngumu. Sasa ukikuja kuchimba hapa inakuwa shida zaidi.
Hapana, ngumu hiyo. Hiyo wazee hapa hawezi kubali wewe mimi mambo na mashamba. Kuna mahali tulikuwa tumefanya irrigation sehemu na Doto na Oros. Sasa basi huko ndio tuko na mashamba ya watu wengine basi.
Oh yeah.
Ambayo tena iko area nyingine sio kama Tosa, area na Oros, area ya Kerio huko na Doto huko. Na tena Kerio sio wote, Kerio na Doto peke yake. Hii wodi ya Kangatosa hii na Oros peke yake. Lakini masehemu mengine hakuna. Juu na Oros wazee walikubali hiyo sehemu iwe na mashamba. Lakini ati hii manyoto yao, ati yakubali manyoto yote ati iwe na manyoto ni mashamba. Ngumu.
Haiwezi.
Ni ngumu hapa, ile tukosana na wazee. Tutakufa bure. Wazee hapa hawezi kubali.
Ile namba haiendi through kabisa.
Haiendi, tutapita hapa kwa milima hapo.